Salama kabisa, alhamdulillah. Kwanza tushukuru Mungu, wote tuseme alhamdulillah. Alhamdulillah, kwa kumaliza mchezo salama, lakini haikuwa rahisi, haikuwa rahisi hata kidogo katika uwanja wa ugenini wa TP Englebert Mazembe. Si timu yetu tunaipongeza kwanza, tuipongeze timu yetu, wachezaji wetu wamepambana kiume. Tulikuwa tunaona kila kile ambacho kinaendelea uwanjani kwenye pitch, lakini niwaambie Watanzania wenzangu, lakini niwaambie Wanayanga wenzangu ambao wako dunia nzima kwa sasa hivi wanatutizama na wanatufuatilia. Alama moja ni ishara tayari ya kwamba mwanga wa kijani umewaka na timu yetu tayari imefunguka. Hii alama moja ambayo leo tumeipata kupitia goli la Prince Mpumelelo Dube ni ishara njema ya kwamba timu yetu imeanza sasa safari yake ya kuitafuta robo fainali. Niliwaambia huku tumekuja away, lakini sio lazima tupate alama tatu. Kwetu alama moja ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote, kwa sababu tuna michezo miwili ambayo tutaicheza Benjamin Mkapa, ambayo hiyo michezo miwili tutacheza na Mwarabu, tutacheza na TP Englebert Mazembe. Kama wanayanga tutashikamana tena tukajiongezea nguvu wanayanga wenyewe kwa wenyewe, tuta uwezo wa kuchukua alama sita za nyumbani. Alafu ule mchezo mmoja wa away dhidi ya Al Hilal Omdurman tutajua namna gani ya kumalizana nao. Hii ni vita na vita haiwezi kuisha leo wala kesho. Tuache kupiga maneno maneno ya uongo na uongo na uchochezi. Timu yetu sisi bado tunaijua ni nzuri, timu yetu ni bora. Kama tutakaa tukaanza kuwasikiliza wachambuzi wanatuingiza mikenge, tutaingia mkenge wa kuanza kuwatoa viongozi wetu kwenye reli. Lakini viongozi wetu wameiona timu, wameiandaa timu. Tunaona kabisa kwamba tulikuwa na mapengo ya wachezaji wetu ambao walikuwa injured. Khalid Aucho leo kwenye base ya midfield, unaona namna ambavyo alikuwa anaweza kuituliza timu na kuiondoa nyuma kuipeleka mbele. Clement Mzize kaingia kwa dakika chache za second half, lakini impact yake imeonekana kwenye timu yetu. Tunajua namna gani wachezaji wetu wana quality kubwa kuliko klabu yoyote kwenye ardhi ya Tanzania, kuliko klabu yoyote kwenye Afrika Mashariki na Kati. Hawa Mazembe ni wabovu, wabovu, wabovu. Hawa Mazembe, narudia tena, ni wabovu, wabovu, wabovu. Hii sare hii yani ni mbeleko za refari. Goli lile limekula nguzo, mali imeokolewa, lakini refari kaitakati, ni home advantage. Niwaambie wana Yanga, home advantage lazima tuitumie, lakini lazima tuwe wengi tuweze kupiga kelele kwa wingi uwanjani. Tutarudi sisi tutakaotembea kwa basi, tutarudi kadiri ambavyo tutarudi, lakini Benjamin Mkapa tunahitaji mashabiki 60,000 kwenda kuwakanyaga Mazembe. 60,000 tukiwa tunacheza mashabiki tuko uwanjani tunashangilia, tunaanikiza ushindi. Tunao uwezo wa kupata alama tatu nyumbani, alama sita tena nyumbani, na yule mwingine tukaumana naye away, tukachukua alama zetu na tukafuzu robo finali. Hii haijaisha mpaka Hii haijaisha mpaka Kaeni kwa kutulia.
Ishe. Ishe. Nasikia wamewafanyia fujo bwana kwenye gari yenu.
Yes, tumefanywa fujo na ni mashahidi, na hii naomba uongozi. Hii sasa tutakaa vizuri na viongozi wetu. Kwanza leo tumewekwa mzunguko. Sisi ni wageni, tumekuja uwanja huu, tumewekwa mzunguko kwenye jua, tena kwenye kibendera cha kona.
Tena kwenye kona.
Nawaambiaje Mazembe, karibuni. Uwanja wa Mkapa una gorofa sita, sio tatu. Tutawaweka gorofa ya sita juu kwenye kibendera cha kona kwenye jua kali. Na lile paa lilokuwepo kwenye lile eneo tutaliondoa kwa muda, wapigwe na jua ambalo litawaumiza na kuwaunguza. Wanakuja Tanzania. Bana, Tanzania ni nchi ya upendo na amani. Karibuni, mtakutana na Yanga, tutawapa ukarimu wetu.